Min auladi Azar, ni katika watoto wa Azar, sawa, ambaye ukiifuatilia nasab na ukoo wake atakuwa ni mtoto ima wa dada yake Ayubu au wa mama yake mdogo Ayubu, sawa. Na ameishi maeneo ya Sudani ya Misri, maeneo yanaitwa Suwaide, na hakuwa mweupe, alikuwa mweusi kama Mwabeshi wa Sudani vile walivyo, sawa sawa. Aliishi mpaka zama za Nabii Allahi Daud bin Suleiman. Yule Daudi ndio babake Suleimani eh? Aliishi mpaka zama za Daud na akasoma kwa Daud, japokuwa yeye ni mkubwa. Ndio masala yetu yameanza hapo eh? Kwa hiyo usione tabu kwenda kusoma kwa wadogo ilhali wewe ni mkubwa, sawa. Alhikmatu dhalatul mu'mini fa ainama wajadaha akhadha, elimu ni mboni ya muumini, popote akiikuta aichukue. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhikmatu dhalatul mu'mini fa ainama wajadaha akhadhaha, elimu ni mboni ya nani? Ya muumini, popote atakapoikuta na aichukue. Umenielewa vizuri eh? Mtu huyu Mwenyezi Mungu alimjalia, alimpa hikma, na hikma ni kama tulivyoitaja juzi eh? Hikma ni ukomavu wa akili na uwezo wa kuweza kutatua matatizo kupitia akili yako kwa namna itakiwavyo. Umenielewa vizuri? Hikma hiyo. Alikuwa na iswaba kubwa sana, na alikuwa na mtu mwenye misemo misemo hivi ambayo Waarabu waliitumia sana, na mingine iko mpaka leo mmeibadilisha tu Kiswahili lakini bado ni misemo ambayo asili yake ni huyu Luqman. Miongoni mwa misemo yake kama inavyoandika kitabu, anasema asumtu hukmun wa qalilun fa'iluhu, kukaa kimya ni kutatua matatizo, lakini wachache ndio wanaokaa kimya. Ndio Waswahili wanasema nini? Kimya kimya kingi ina mshindo mkubwa. Ule kasema Luqman, asumtu hukmun wa qalilun fa'ilu. Sawa. Na aliwahi kuulizwa ni mtu gani mtu wa shari? Akasema mtu mbaya na mtu wa shari, alladhi la yubali in raahu nnasu musian, ni yule mtu asojali hata wakimuona watu kama ana makosa, yeye ajali, haoni noma kukosea mbele za watu. Huyo ndo mtu wa shari sana. Na ana hikma zingine nyingi nyingi sana, nyingi sana. Kuna vitabu kwa vitabu vimeandika hikam za Luqman huyu. Allahu akbar. Moja katika maisha aliyopitia, aliwahi kupewa khilafa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Akaambiwa kuna mpango wewe wa kupewa ukhalifa, vipi? Yani kuwa kiongozi. Kuwa nani? Kuwa kiongozi mbele za watu. Akasema wakinilazimisha nitachukua. Kwa nini? Akasema najua Mwenyezi Mungu atanifundisha na atanilinda na ataniongoza. Wakinilazimisha, wakinilazimisha. Lakini wakinikhiarisha, akasema inni akhtaru al-afia min al-bala, mimi nitachagua afya kuliko mtihani huo. Manake uongozi ni ugonjwa, uongozi ni mtihani, uongozi ni balaa. Sawa. Malaika wakamuuliza, inasemekana katika ndoto au vipi, kwa nini unasema hivyo? Akasema naam. Anasema al-khulafa'u ashaddu Wa akdaru maisha. Yaani anasema viongozi ndio watu wenye maisha magumu kabisa kuliko watu wote unaowafikiria wewe. Kiongozi yule mtu anakuja mbele za watu ndio ana maisha magumu ya mitihani kuliko watu wote. Kwa hiyo mimi sina haja ya uongozi, labda nilazimishwe, anasema. Tumeelewana? Na ndio nikwambie ni ukweli jamani, ndio ilivyo. Mimi wakati nasoma nikiwa mdogo nilisoma kitabu kimoja cha Imam Ghazali, amekiita Al-Iqtisadul Islami. Al-Iqtisadul mimi nikajua anataka kuzungumza Islamic economy, kumbe alikuwa anataka kuzungumzia masala ya kinadharia ya ndani kabisa na life skills, mipango pango ya maisha. Katika vitabu vitamu vizuri nilivyovisoma mimi na vinavyonisaidia na vitaendelea kunisaidia, basi Al-Iqtisadul Islami ya Imam Ghazali kina maisha yetu kabisa haya tunayoishi sasa. Mwanzo mwanzo kabisa anaeleza, anasema hivi, kama kuna watu wanaotakiwa kusaidiwa basi ni viongozi, na kama kuna watu wanaotakiwa kuhurumiwa basi ni viongozi, na kama kuna watu wanatakiwa kusamehewa basi ni viongozi. Wakati ule mimi nasoma kitabu hicho, niko shule bado, sikukubaliana na fikra hiyo ya Imam Ghazali. Nilikuwa naona kiongozi kwa mfano rais, mbunge, mkuu wa wilaya ndio asaidiwe, ahurumiwe. Basi nilipingana nayo. Mungu anaambia tutaona huko mbele, tutaona. Mimi sasa hivi ukiambia niandike topic hii naiandika vizuri kuliko Imam Ghazali. Sijui mnanielewa? Tena ndo sikosei, naiandika vizuri sana. Sababu si ndo naimo sasa, unaona mambo kwa miaka karibu 30. Ule ule uimamu tu hapa Kichangani ulikuwa unanitoa macho. Uimamu wa Kichangani wenyewe ulikuwa unanitoa macho. Ndio maana mkaona mara kibao nakimbia sipatikani hapa. Uimamu tu. Na mwisho mwisho nishapiga hesabu niachane na uimamu niishi na maneno yangu. Mungu akaniambia unakimbia msikiti wa Kichangani nakupa misikiti yote ya Dar es Salaam. Ndio sasa sometime nakimbia na natembea nafikiria kichwa changu nimekiacha Kariakoo, kumbe ninacho. Sawa? Luqman anasema niki lazimishwa nitakuwa kiongozi, lakini wakiniambia unasemaje, nitaambia a, niacheni. Cha ajabu mimi na wewe leo tunavyotaka uongozi, Mungu atuhifadhi. Ndio ile hadithi tulisoma jana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Abu Dharri. Abu Dharri kamwambia, ala tastamiluni ya Rasulallah, ala, mbona mimi unipi uongozi, wenzangu unawapa uongozi maeneo kadha kadha, huyu umempeleka huku, huyu umempeleka huku, umempeleka huku, Mus'ab umempeleka Madina akiwa mdogo, Muadh bin Jabal umempeleka Yemen, sawa. Vipi mimi? Akamwambia, inni araka dhaifa ya Aba Dharri, mimi nakuona dhaifu wewe Abu Dharr, wewe hufai kuwa kiongozi ninavyokuona ndugu yangu, nakuona dhaifu, utoshi. Sawa, liannaha amana, kwa sababu uongozi ni amana, wa khasara, na ni hasara, wa nadama, na ni majuto yaumal qiyama, siku ya kiyama. Abu Dharr akasema basi nimekupata mimi, nitabaki kukaa msikitini naongozwa. Msalie Mtume Muhammad. Unataka uwe na akili wakati wote ukiwa kiongozi, na usijijali sometimes. Asilimia 99.9 ya maisha yako ya siku moja ni maisha ya watu wengine, wewe ni pointi moja tu. Lakini kuanzia asubuhi mpaka saizi una deal na malengo ya watu wengine, sio wewe. Sawa, wakubwa kwa wadogo, Na unafanya utakayofanya, bado hawatokee wakakwambia umefanya.
Na one mistake one goal. Kosea kidogo uone balaa lake. Kwa hiyo unataka uwe mtulivu, uwe makini, sio kulipuka lipuka. Siku moja Omar bin Abdul Aziz aliingia msikitini kama vile kachoka, anatoka kufanya kazi, ngoja niingie msikitini. Kaingia na watu wake wanaomlinda. Ghafla kaingia, kuna mtu kalala hakumuona, akamkanyaga. Saidna Umar bin Abdul Aziz akamkanyaga yule mtu kwa bahati mbaya. Yule mtu katoka usingizini, anaambia wewe unaazimu nini? Anaambiwa rais wa nchi. Watu wakataka kumvamia, akamwambia anaambia nina wazimu. Kaniuliza una wazimu nini? Mwambieni sina. Sasa padogo hapo. We Mursalina singeruka kichwa, kamata huyu peleka kule. Mursalina apigaga kelele hapo. We chizi. Watu akamwambia nataka kufanya. Kaniuliza we chizi nini? Mwambieni mimi sio chizi. Sawa, ugomvi maisha hujaisha. Maisha. Sawa. Leo nilikuwa na ndugu yangu mmoja tangu asubuhi tunafanya kazi za watu. Sawa? Na wale watu wakatuambia kifika muda fulani mmefaje? Mmemaliza. Mtaenda kufanya kazi zenu nyingine. Basi imepitiliza masaa matatu tangu ule muda aliotuambia. Tunatoka, ananiambia vipi bwana? Nimekukera bwana. Nikamwambia hata hujanikera. Ila wewe umefurahi mimi kuja hapa. Umeona hiyo? Vipi nimekufanyia vizuri kazi yako? Kanikera. Lakini lazima nimeambia hujanikera, je mimi kwa kukaa hapa wewe umefurahi? Akaambia nimefurahi. Sasa hilo ndio kubwa. Sawa. Basi Luqman alikataa. Luqman ana maneno mengi, tukitaka kumweleza tunaweza tukamaliza hapa siku hapo hapo. Na leo nimesema darasa iwe fupi kidogo. Bado tunaendelea kufanya kazi za watu huko. Walaqad ataina Luqmana alhikma, hakika tulimpa Luqman hikma. Maana alipewa kheri. Mungu anasema wa may yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wenye kupewa hikma. Umenielewa? Umeelewa vizuri eh? Tukamwambia anishkur lillah, na unaweza kusikia mtu anasema anu. Msahafu wenu umeandikwa nini? Ani, nuni na nini? Ina kasira nuni. Ani. Sawa eh? Anishkur, ani. Basi kuna kisomo anu. Walaqad ataina Luqmana alhikmata anushkur lillah. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna anishkur na anu. Anishkur ndio kisomo chetu sisi eh? Ni kisomo cha nani? Abi Amri na Asim na Hamza, watu watatu wanachuoni wakubwa wa Kiqur'ani. Wao wamesema anishkur, waliobaki wamesema anu, anushkur. Na viraa viko vingi sana, nenda ukasome utavikuta. Kuna ilmu inaitwa ilmu alqiraat, lakini nashukuru ilmu alqiraat mara nyingi haina mizozo, kwa sababu watu wengi hawaisomi na huwezi kujisomea elimu hii, lazima usomeshwe. Lakini zile elimu zingine ndio chakula ya Google, chakula ya Google. Ndio maana unaona magomvi makubwa kule, kumbe ni vitu vidogo tu. Leo labda naweza kusema masala mengi sana, masala mengi sana katika masala ya kisheria ni mengi zaidi watu wametofautiana kuliko machache watu waliopatana. Mtafute mwanachuoni wote alisoma sheria, muulize swali hili, Walidi leo kasema hivyo, ni kweli au katupiga? Baina ya masala mukhtalafun fihi na muttafaqun alayhi, ni yepi mengi? Mukhtalafun fihi ni mengi kuliko muttafaqun, mengi karibu 300,000 na kitu. Wewe unasema hivi, mwenzio anasema katika sheria, katika sheria.
Sasa tatizo tulokuwa nalo sisi si wasomi wa kisheria. Bahati mbaya inayokuja, tunasoma kwa mtu mmoja tu, tunamsoma mtu huyu mmoja tu ambaye yeye ana mafuhumu yake kwa huko aliposoma. Vita vinakuja sasa, ukimkuta kwa mwenzio naye aliosoma kwa mtu mmoja tu, naye ana mafuhumu yake ya huko, mkikutana nyinyi lazima mgombane. Mbona mswali mtume hapo? Ngoja niwape mfano. Masala ya kunuti katika swala ya alfajiri ni mas'alatun mukhtalafun fihi, sio muttafaqun alayhi. Mswalieni tena Mtume Muhammad. Sasa ugomvi unakuja kwa sisi tuliosoma kwa Imam Shafi, kwetu kunuti ipo, na watu ambao wana mrengo wa Imam Ahmadi na wengineo kunuti hakuna, hatuwezi kupatana. Ila utakapokuwa una insafi ukasema kama hivi nilivyosema mimi kwamba masala haya katika Uislamu ni masala mukhtalafun fi, msianze kuitana bida. Hakuna rududi katika masala mukhtalaf, hakuna kuradiana, hakuna kumradi mtu katika masala tu mukhtalaf, masala tu ijtihadi. Mmenielewa eh? Leo tunapata tabu kwa kutolijua hilo. Umemwelewa shekhe wako na mwenzio kamuelewa shekhe wake, shekhe wake kasoma kwa shekhe wake kwa shekhe wake mtindo fulani, na wewe mtindo fulani. Nyinyi sasa mkikutana new generation mnaanza ngumi, na hii imeanza hapa hapa katikati hapa, miaka sio mingi sana, from 80s kuja huku au 70s kuja huku, kwenye 70 70 kuja huku. Lakini before that, naongea kizungu leo nimekasirika, tumeelewana vizuri eh? Kabla hapo haya hayakuwepo. Watu walikwenda na uelewa wao na wakafanya shughuli zao. Nakupa mfano. Umu sisi tumezaliwa tumekutana na kuna madhehebu yanaitwa Jaafari. Yalikuwepo na mambo yao, lakini walikuwepo Hanafi, walikuwepo na wapo mpaka leo. Katika moja ya uoni wao Hanafi siku zote wanaswali swala ya alasiri na nyinginezo saa la mwisho, saa yani sasa hivi saa ngapi? Saa 11. Nenda Kariakoo, nenda Kisutu pale katika msikiti wa Hanafi hawajaswali alasiri bado mpaka 10:30, 11:30. Kama unaye mtu mpigie simu sasa hivi atakwambia nani anafanya kazi kule Kisutu, Kitumbini. Hamna. Ilikuwepo tangu zamani. Wameendelea na mpango wao, hawakuguswa. Na waliokuwepo huku wanaoswali saa 10 kamili, saa 9:30 hawakuwagusa wale. Wanaingia misikitini wale, ikishafika saa 10 kasorobo adhana, wenzio wanasubiri kweli kweli mpaka saa 11:15 ndo adhana, hawakusigana. Ule ni mtizamo na huu hapa ni mtizamo, ndugu zanguni. Lakini walikuwepo Abadhi aka Ibadhi, sawa. Na ukienda pale kuna msikiti huu Hanafi, Ibadhi huu hapa, sawa. Hawa huku wanasema amin baada ya ghairul maghdubi alaihim, hawa huku wanapiga kimya kimya. Na ukijitosa siku moja umekosea ukaingia kule utasema amin peke yako. Haijakukuta hiyo? Ishakukuta eh? Alafu mwenyewe unajistukia. Unasema Imam Ghairi tena sauti nzuri anaitosa ile ghairil maghdubi kuliko hii ya mursalina huko. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Tusitikie
Watu wewe unajitosa amin, wenzio kimya, ndio unaanza kuangalia.
yenye utamu kiasi hicho.
Walikuwepo, hawakuingiliwa, hawakugombana na watu, na hakuna masala hiyo bidaa hiyo radi.
Hata ukiitikia unajua
Na hata ukiitikia bahati mbaya pale wanajua jamaa kajitosa. Sio wetu. Na wakwambii ukija huku usiseme ami. Wewe mwenyewe unaona noma, kuja siku wa msikiti ule pale nikienda ami hakuna. Na unapiga ami. Ili kuwepo hamna tatizo. Yaani ni mambo rahisi jamani, hili ni ilikuwepo rahisi tu. Ende kugombana huko. Ukimwona mwenzio anapiga hivi, ambaye wewe piga tu. Piga tu, wala usio na wasiwasi naye. Hivi wewe nenda na wewe nenda na vyako. Kwa sababu hayo hayatokwisha. Na waomba jamani, sawa? Msitukanane, msibwegezane, msitengane. Sote tunajenga nyumba moja, hauna haja kugombania nini? Fito. Mnanielewa vizuri? Kuweni kama huyo mtu siku moja Profesa ndo Mazingi anaitwa, Anaambia mimi bwana nishaswali siku moja na mtu, yule mtu tumefika kwenye tahiyatu anatingisha kidole na mimi, anasema Mazingi nimenyoosha tu. Baada ya kutoa salamu yule ananiuliza, wewe mbona utingishi kidole? Ugomvi umeanza. Uzuri profesa alikuwa ana nini? Ana hikma, akamuuliza, kwani wewe ukitingisha kidole maana yako nini? Sasa nampiga shetani. Akaambia kumbe letu moja, mimi ndo nimemzuia sasa. Upate kumpiga vizuri.
Kumbe ndio hilo moja. Ile endelee kumpiga.
Umeelewa? Kumbe lengo lenyewe dogo tu. Unamkunguta kichwani, mimi ndo nimemzuia kwenye kiuno hivi umuue. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini mara nyingi huku kwenye kiraa huku hatuoni ugomvi Kwa sababu hii si nasema sio kinyang'anyio cha Google. Ndio anishkur na anushkur. Walaqad ataina Luqmana alhikma anishkur lillah. Sawa? Na mwingine utamsikia anasema walaqad ataina Luqmana alhikmata anushkur. Sawa? Ehe. Tukamwambia hakika tulimpa Luqman hikma, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia hikma nyingi. Waman yashkur, na yoyote mwenye kumshukuru Mungu kwa neema aliyompa, fa innama yashkuru linafsi, mambo yalivyo anashukuru kwa ajili yake mwenyewe. Waman kafara, na mwenye kukanusha, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghaniyun, ni mkwasi, hamidun, mwenye kusifika, hana haja ya kushukuriwa, yani hahitaji kushukuriwa. Yeye ni ghaniyun, hamidun, ni mkwasi. Ukimshukuru sawa, usipomshukuru, kwa sababu yeye ni nani? Hamidun, anasifiwa sana. Ikiwa nyinyi hamumsifii, basi mpaka vitu vingine vinamsifia. Mwenyewe anasema katika Qur'ani, wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kila unachokiona na usichokiona, maadamu ni kitu kinafanya kazi ya kumsifia na kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu, nyinyi tu hamjui. Maanake mpaka kofia ulioivaa inamsabihi Mungu, kanzu ulioivaa inamsabihi Mungu, pete yako inamsabihi Mungu, pua yako. Kwa hiyo ukishukuru, usiposhukuru, fa inna Allaha ghaniyun hamidun. Sasa cha ajabu kinakuja hapa, unashindwa na kofia katika tasbihi bwana. Kofia yako mwenyewe, hii kofia yangu unaifua, kumbe inakushinda kwenye tasbihi. Wakati nasoma aya hii, nasoma tafsiri, babangu alinipa kisa kimoja kizuri sana cha kukazia mafuhumu, naona mmechoka. Sawa? Anasema baba Mungu Abrahamu, siku moja alitoka mzee mmoja hivi na mjukuu wake. Kwa bahati yule babu alikuwa ndio shekhe wa yule mjukuu. Wanakwenda mji mwingine, wakatembea sana, wakafika pahala yule mzee akachoka, akamwambia mjukuu, tutafute pahala tupumzike kidogo, tuswali, tule, kisha tupumzike, baada ya muda tutaendelea na safari. Yule mjukuu akamwambia hamna neno, pale naona kuna lile banda lile, twende, kama wapo wenyewe tutawaomba, watupe hifadha. Kama hawapo sisi tutajihifadhisha tu. Kwa bakti wakaenda pale, wakamkuta mtu mmoja ndio yupo, lakini ndio anakaribia kuondoka. Sasa karibuni, lakini mimi nakuja huku kulima tu na nimejitengezea ili banda hili kwa ajili ya kupumzika kama hivi, na muda wangu wa kulima ushakwisha, narudi nyumbani. Lakini hamna neno, maji yale pale, mkeka huu hapa, mkitaka kuswali kibla huku, mkitaka kutundika majuba na makoti yenu basi mtaweka hapo katika nguzo hizo, laleni, jiachieni, mko nyumbani hapa. Wakamshukuru yule bwana akaondoka. Basi wakatawadha, wakaswali, walipomaliza kuswali wakala, wakajinyoosha kidogo. Sawa, wamejinyoosha. Ghafla Mwenyezi Mungu akaleta upepo ukalitikisa lile banda lile, kigigigi, kama linataka kuanguka. Mtu wa kwanza kuamka babu. Vipi? Mjukuu wake anasema vipi babu? Ah, ulioni hili linavyofanya? Ulioni? Akaambia naliona. Mjukuu anamwambia babu yake, nafaje? Naliona. Sasa babu unaogopa nini? We mwenyewe si umenifundisha katika Qur'ani, wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, kwamba kila kitu kinamsabihi Mungu. Sasa hii ndio tasbihi yake babu, linavyotikisika hivyo, hii ndio tasbihi yake. Babu akamwambia najua ndio tasbihi yake, sina wasiwasi. Hofu yangu lisije likazidisha khushui na unyenyekevu likaamua kusujudu, na sisi tumo humu. Tumeelewana? Lisije likaamua kusujudu, ili shughuli yake itakuwa sio ya kawaida. Babu tutoke, na likisujudu ili tasujudu muda mrefu. Tumeelewana?
Kazi ya mafunzo.
Mungu amrahamu Mzee Alhaji, alikuwa na vitu ananipa nipa. Sawa. Basi tulimwambia anishkuru li wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hahitaji kushukuriwa. Sawa. Hamidun ni mwenye kusifiwa sana. Tutaishia hapo eh? Maneno yalikuwa mengi, inshallah kesho tutaanza na wasia wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'ibuhu. Darsa nzuri sana tutaianza kesho. Sawa sawa eh? Kalamu yako. Kalamu kwanza. Tunamaliza dua yetu leo eh? Tunamaliza wa salatullahi taksha al-Mustafa, na swala au rehma za Mwenyezi Mungu zimfunike mteuliwa, mkitariwa, Mustafa mchujwa, ambaye ni Mtume Muhammad. Wallahu yastafi min albashari rusula. Istafa, kuna mtu anaitwa Mustafa, yani Mustafa ni mtu aliyochujwa kutoka katika wengi akabaki yeye safi, au waliokobolewa, ile inaitwa istifa eh? Wa salatullahi taksha al-Mustafa, na rehma za amani zimshukie Mustafa, yani zimfunike, ambaye ni mtume. Sawa. Man, mtume ambaye mbele ila alhaqi daana walwafa, ambaye ametulingania kwenye haki na ukweli. Walwafa hii sawa, ukweli na utekelezaji na uadilifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amrahamu huyu Mustafa ambaye daana ila alhaqi walwafa. Ingekuwa mashairi, sio mashairi, ingesoma hivyo eh? Wa salatullahi taksha almustafa, na rehma za Mwenyezi Mungu zimfinike Mustafa. Nimesema Mustafa ni nani? Mtume. Man, mtume ambaye ila alhaqi, kwenye haki, Daana, ametulingania, walwafa, na ukweli, yani daana ila alhaqi walwafai, ndo maana yake sawa. Bikitabin, ametulingania katika mambo mawili hayo, bikitabin, kwa kitabu, fihi, kuna katika kitabu hicho, linnasi, kwa watu, shifa, pozo, yani bikitabin fihi shifa linnasi, kwa kitabu ambacho mna ndani yake pozo kwa watu, nayo ni nini hiyo? Qur'ani. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau. Wa ala al-ali al-kirami shurafa, na juu ya ali zake watukufu, makarimu watukufu. Maana moja alkiram, ashurafa, maana yote ni watukufu. Wa ala sahbi, na sahaba zake, almasabihi alghurar, taa za wema, au masabihi alghurar, wema ambao wao ni taa. Maswahaba sifa yao wao ni masabih, ni taa za kuangaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hadithi anasema, ashabi kanujumi, ashabi, sahaba zangu ni kama nyota. Fa ainama iktadaitum ihtadaitum, yoyote katika wao mtakomfuata mtaongoka, kwa sababu wana nuru. Ndio hii hapa hii, wa ala sahbi almasabihi alghurar, sawa, yani wa ala sahbi alghurar almasabihi, au ala sahbi masabihi alghurar, sawa. Tumemaliza hapo eh? Alafu mbele alima sirri wa akhfa, ewe mwenye kujua siri zangu na yaliyojificha kwangu. Mustajibu daawati, mwenye kujibu dua zangu, sawa. Rabbi fahimna uluma, ewe Bwana wetu tufahamishe elimu mbalimbali, birasulillah, kwa ajili ya Mtume Muhammad. Wahlul, kwa he, wewe umeandika kwa he, wahlul anna almushkilati, na tuondoshe sisi mishkili ya elimu. Wahlul anna almushkilati, hiyo ndo dua yetu eh. Imeeleweka tafsiri ya haraka haraka? Haya. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bikitabin fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkilati. Inshallah Mungu akitujalia uhai na uzima na taufiki, tukutane kesho inshallah.
Tangaze kitabu chako
Mpango wetu ni